Nyabusiza kwiganiri buibe miyinzi jandakora sijinyara kunduga kandi marigagosi sekanyara konya ibe mwene musore onyara kundakasa ibeye nachaneta ogiza moyo kwange yezabojera kino emone mulamano letama.
Noton neibu cancer.
Lakini si kwamba tiko kwa jamii ya Rasto.
Makele mi Kaprasto.
Warasto hakuna kansa.
Mami Kaprasto cancer.
Mnakubaliana na mimi?
Oyoni?
Mnakubaliana na mimi?
Oyoni?
Hakuna katika jina la Yesu.
Mami en kainetab Jesu.
Biblia imeniambia kwamba mtakachokubaliana hapa duniani kinakubalika mpaka wapi?
Mwoe ng'oliot kole kit neoyoni en yu koyonokse akot mpaka kipsengwet.
Kitakachofungwa hapa kinafungwa mpaka wapi?
Nekirote en yu kerote mpaka ano?
Hatujakubali kansa kuwa katika familia.
Matiyan ile mi cancer oling'wong.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine.
Ako miondo noni kou mionwek alak.
Na nasema kwa sababu hata mimi nimeathirika.
Amwa amun kwatinyoke.
Nimepoteza mtoto wangu wa kwanza.
Kabet werinyun netai.
Mtoto niliyeweka pesa zangu zote ndani.
Nekionde rabisiek chuk chechang.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kumwambia kijana wangu kwamba nenda salama.
Amwoini werinyun ale wi komie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninamfungua katika jina la Yesu.
Atyochi En kainetab Jesu.
Nimeona mambo ambayo sikuwahi kuyaona.
Kioker tuguk chekitomo akere.
Hiyo ni jambo la kwanza.
Noto ko netai.
Jambo la pili, nataka kushukuru watu wetu wote kutoka kwa familia ya Rasto kwanza,
Nebo oeng, nawekyi kongoi biikab Kaprasto tugul kondochin osotiondenyun.
wakiongozwa na hii mke wangu. Nataka kuwashukuru.
Awekwok kongoi.
Nilipotoka kupata majibu kule,
Kinanyoru walutiet en yu, kinaitu gaa,
nilipokuja nyumbani, nikakuja nikakuta, nikabaki na watoto wakalala, nikaambia mama watoto, hapa tuko na ugonjwa na sisi tumepatikana na ugonjwa watu wawili, mtoto wetu ni mgonjwa.
koruiyo lagok keng'etu ak mama watoto. Kele kimiondosi ako mioni lakwenyon.
Akapiga kelele kidogo ya kawaida wa mama, lakini nikampa faraja.
Kombol nombo kawaida. Akaikai.
Asante kwa sababu alitulia.
Kongoi amun kiimuite.
Nikakuja kwa ndugu zangu, nikawaomba msaada kwao.
Anyon chekitupche. Asom toretet en ichek.
Asanteni ndugu zangu wakiongozwa na Edwin, wakiongozwa na Mama Emma, wakiongozwa na mama ya chini,
Kongoi chekitupche kondochin Edwin, kondochin Mama Emma, kondochin Jenny, mama Elakam, Kondochin mama.
mama ya chini, mama yetu wa chini, mama yetu Anna.
Pesa kupitia kwenu.
Kikinyoru rabinik en okwek amun en Jehova.
Na ni kwa sababu ya Mungu. Mungu, hata utaweza kuwa na pesa.
Mara itinye rabinik sait age.
Utaweza kuwa na pesa na ukose kutoa.
Anan itinye rabinik lakini mekoitoi.
Lakini niliona ni Mungu.
Kiaker ko ki Jehova.
Sheldon hakukosa pesa.
Marorchin rabinik Sheldon.
Maisha ya Sheldon tungeokoa kama ingekuwa ya kuokolewa.
Ndakikisoru sobet ko kitakisoru sobetab Sheldon.
Hangekufa.
Komakomee.
Hata dakika ya mwisho akasema, mama, usinipeleke tena hospitalini.
Akot nekibo let komwa kole matemutan sipitali.
Mniwache tu hapa.
Kole ometon en yu.
Ilikuwa ni damu yaongezewe.
Kiibe ketesyin korotik.
Ingawa hata hii haikuwa imefinya sana.
Nda kitomo kochilak.
Maana tuliona damu haikuwa mbaya sana.
Amun kikikere kimokoyach korotik.
Lakini nguvu yake ilikuwa imemuisha.
Lakini kikakwo ng'weny kimnotet.
Na ilifika mahali hata yeye akajua anaenda.
Kiitu ya lekinai kole awendi.
Akasema, mama, usinipeleke tena hospitalini.
Kole matimutan sipitali.
Nikaambia sasa tutafanya nini?
Alenchi sikyai nee?
Lakini alipoona ni kama ni tunampembeleza, akasema nendeni mtoe damu kwanza.
Kingoker kikoikoi, kole bonemu korotik korok.
Nataka niende tu siku 2.
Kole amoche.
Nilikuja kwa Harambee nikawaambia gavana atakuja na tutakuja kuzindua miradi, na nikawaambia amenituma kuwa atatupea milioni 10 ku upgrade hiyo hospitali yetu ya Kunya. Na vile mlikaribisha gavana kwa moyo yote mlikuwa nayo, kwa shangwe, gavana alifurahi sana na tukafika huko hospitali, akasema nimeongeza hiyo milioni 10 ikuwe milioni 50 ambayo tuta upgrade hii Kunya dispensary. Na hiyo nilikuwa nimeandika kwa ile kitabu yangu ya manifesto kwamba hapa Kunya nitang'ang'ana mpaka ni upgrade hospitali moja hapa Kunya, ili tusiende huko Nyanza, ili tusiende upande ingine, tuwe na hospitali yetu hapa Kunya. Na tena niliomba atupee ambulance na alikubali. So ambulance itafika hivi karibuni kwa hapa hospitali yetu ya Kunya. Na kushukuru mheshimiwa, hii barabara umeunda hapa hivi ni ya kaunti, Na vile kaunti haikuwa na pesa, tukaongea na mheshimiwa. Nikaambia mheshimiwa, usiachilie barabara hapa Kapkoros, unisongezee mpaka huko mlango. Asante sana mheshimiwa. Nami naendelea na barabara ya Jacaranda Kapkulumbe. Saa hii contractor ako site anamwaga murram na ataweka culvert. Hiyo barabara itapitika kwa wiki moja hapa mbele, itakuwa mzuri sana. Ana uno kwe? Uno to kwa. So mimi tu naomba vile chief amesema, saa hii wakati ni wetu. Na saa hii nyinyi mlitupea kura asubuhi. Na ninashukuru sana kwa hiyo kura zenu mlitupea asubuhi. Kazi yangu, tulia kidogo. Kazi yangu ni kutimiza ambaye ahadi niliwapea wakati wa kampeni na ambaye niliweka kwa hiyo manifesto yangu. Hiyo ahadi nitafanya na nitatenda mpaka nyinyi mkubali ile manifesto yangu nitamaliza kwa ile vitu niliandika. Kwa hiyo njia ya Ng'ebebo, tumeenda tumeongea na gavana na tumekubaliana na tumeweka pesa.
Msikie neno ya kwanza. Nitaongea juu ya hii mambo ya Social Health Insurance. Tumekatisha sasa, tumefunga ile kitu ilikuwa inaitwa NHIF. Kufika hapa mbele, hakuna NHIF kwa hii dunia, kwa sababu NHIF ilikuwa imekuwa kiosk ya macartel kukula pesa ya wagonjwa wa wananchi wa Kenya. Mtu unaenda hospitali, unaadmitiwa wiki moja, ukikuja nyumbani, ile macartel wanaingilia na kusema ulilala miezi 2 na kuclaim kwa serikali pesa zaidi ya yenye ulitumia. Tukasema kama serikali tunataka mfumo mpya ambaye itafutilia cartels na brokers kando. Sasa kufikia hapa mbele, mtaandikishwa upya kwa mfumo mpya inaitwa Social Health Insurance, yenye utachukua raundi hii kwa kidole yako, ile inaitwa biometric registration, ili ukiwa mgonjwa unafinya, Nairobi inajua fulani ni mgonjwa. Ukipewa aspirin, inasema ulipewa aspirin, haukupewa antibiotics. Ukilala hospitali wiki moja, hiyo ndio itaclaimiwa. Hakuna mtu ataclaim mwezi 2. Tunaelewana? Mko tayari kwa hiyo mfumo? Pili, hiyo mfumo itatusaidia kwa magonjwa kama haya. Ile pesa tutaokoa nyingi yenye ilikuwa inakuliwa na wakora na walaghai, sasa itaenda kwa mfuko mpya inaitwa Critical Diseases Fund, ambayo itatibu magonjwa yasiyotibika kama kansa hii, kama diabetes, kama unaenda dialysis, kama uko na hypertension. Ile magonjwa ambayo inatufanya tunauza mashamba itakuwa kikomo. Hakuna tena kuuza shamba kwa sababu ya kansa, kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya hypertension. Serikali ya Kenya italipia. Tunaelewana? Pili, tukainua ile mchango ya wafanyikazi wa serikali. Kama mimi Nyikanet, nilikuwa nalipishwa 1,700 kila mwezi. Alafu ule mama hana kitu hapa kwa kijiji, anadaiwa 500. Ati ninamshinda na 1,000. Tukakubali mimi ambaye niko na mshahara nilipwe asilimia ya juu. Kuanzia hapo mbele nitakatwa 22,000. Na nimekubali kwa sababu nikikatwa 22,000 sitakuja harambee tena ya afya, itakuwa imeshughulika.
Moja DJ.
Haya.
Wale wako na kwa M-Pesa.
Ni 0703.
Yes.
Endelea.
668.
Yeah, nilishika juzi.
116.
Yeah.
Wale wa M-Pesa.
Richard Keter.
0703 668 116. Sasa DJ, tengeneza ile wimbo mzuri.
Na mheshimiwa juzi akatusaidia na shilingi 15,000. Hatusemi, eh? Lakini Lazima niseme.
sema bwana, ya mheshimiwa tunasema. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Wow! Bwana asifiwe. Ikawa shilingi 25,000.
Hata MCA, hata MCA utasema.
MCA nitasema.
Utasema.
Juzi Na leo hii ametusaidia na elfu
One, two,